Yes, bana, moja kati ya washambuliaji hatari kwa kutokea kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania, ligi ya NBC. Ni mshambuliaji kutoka Azam FC Prince Dube amekuwa moja kati ya wachezaji hatari kuwahi kuwashuhudia. Ukitaja jina la Prince Dube, kuna baadhi ya timu hivi zinaogopa. Zinaogopa kweli kweli. Kuna timu imefungwa na Dube back to back hapa siku za hivi karibuni, si nyingi, nazungumzia klabu ya Simba. Lakini pia wakati unamzungumzia kocha Nasruddin Mohamed Nabi ambaye alidumu Yanga kwa muda mrefu bila kufungwa, timu ya kwanza kumfunga kwenye mechi ya kwanza ilikuwa ni Azam FC na aliyefunga si mwingine ni Prince Dube, ndiye ambaye aliingia kambani. Karibu sana tuzungumze taarifa kumhusu mshambuliaji huyu Prince Dube na kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuzipata taarifa zetu bila utuo na kuendelea kuenjoy kile ambacho kinaendelea. Mechi inayofuata ya kikosi cha Azam FC ni Oktoba 3 na wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Sasa mshambuliaji wa Azam FC, namzungumzia Prince Dube, yeye anataraji kuukosa mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji utakaopigwa Oktoba 3 kutokana na kusumbuliwa na changamoto ama tusema nyama za paja. Ana tatizo la nyama za paja. Dube aliumia kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, ambapo Azam ilishinda kwa ushindi wa goli 2-1. Na hii mechi ilifanyika uwanja wa Azam Complex Chamazi pale jijini Dar es Salaam, Mzizima kule. Na walimaliza mechi wakipata alama tatu muhimu, ushindi wa goli 2-1. Sasa daktari wa timu hiyo hapa namzungumzia Daktari Dr. Mbaruk Mlinga, yeye amezungumza kuhusiana na hali ya mshambuliaji huyu Prince Dube, moja kati ya washambuliaji hatari kama ambavyo tumekujuza mwanzo, na hatima yake ndani ya kikosi cha Azam FC ambacho kimekuwa na wakati mzuri. Mechi ya kwanza tu Prince Dube alifunga dhidi ya Tabora United ama Kitayose wakati akimaliza mechi chini ya dakika 20 mbele ya Tabora United. Na mwisho siku akapata ushindi wa goli 4-0, magoli mengine matatu akifungwa na Faisal Salum Feitoto. Sasa daktari wa timu ya Azam Dr. Mbaruk Mlinga yeye anasema kwamba Dube alipata majeraha kwenye misuli ya paja na amempa mapumziko ya takriban wiki moja. Baada ya hapo watafanya vipimo tena kuona hali yake inaendelea vipi Prince Dube na atakuwa katika wakati gani. Kwa hiyo Prince Dube amepewa mapumziko ya wiki takriban moja kuhakikisha kwamba wanaangalia hali yake. Na mnukuu hapa daktari wa timu Dr. Mbaruk Mlinga akisema kwamba Dube atakuwa nje kwa wiki moja na zaidi. Baada ya hapo atafanyia vipimo tena, hivyo ni wazi mchezo wa ligi unaofuata ataweza kucheza, na hii ni kwa ajili ya kuangalia pia afya yake. Kwa hiyo afya yake itakapoimarika, mfumania nyavu huyu unamzungumzia Prince Dube anayevaa jezi nambari 29 ndani ya kikosi cha Azam FC atapata nafasi pengine ya kuendelea kuwa sehemu ya kikosi na kuendelea kuisaidia kikosi cha Azam FC katika mapambano yake na mwisho wa siku kuonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Kama bado hujahakikisha kwamba nyumba yako imekuwa vizuri, imependeza kwa kurembwa chumba na sebule, basi fika kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, wana kila kitu kizuri kwa ajili ya nyumba yako. Hapa nazungumzia maduvet, mashuka, mapazia, kuna mazulia, si ndivyo? Kuna neti zile, kuhakikisha kwamba upati malaria, vitu vyote vile vya ndani ndani vile ambavyo unaweza ukaviweka kupendezesha chumba na sebule yako, basi vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion. Asante. Mimi ni Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.